Welcome back, guys, to another episode of the Couch Podcast. Tuko sisi hosti zako with the host.
Na wenenda tu.
Nakusudia kusema hivi. Abdurrahim pamoja na yeah, so
Abdul Halim. Karibuni kwenye kipindi chetu cha The Couch Podcast, na kwanza tukipendelea mtufollow kwenye akaunti zetu za YouTube The Couch Podcast _TZ. Kutokana na challenges tulioface siku mbili tatu hizi, sitoweza kuannounce ya akaunti za nyingine za mitandao yetu za Couch Podcast kwa sababu tumepitia some challenges which nitakuja kuzielezea later, lakini kwa sasa hivi mnaweza mkatufollow, mkasubscribe katika The Couch Podcast _TZ ya YouTube. Niko na mwanangu Malboro. Malboro ana mengi ya kuongea leo.
zaidi ya mengi
Naomba watambulishie what is the topic.
So topic ya leo kwa kizungu inaitwa The Cost of Chasing Your Dreams. Kwa Kiswahili inaitwa gharama za kupambania ndoto zako. Yani gharama hapa sio, it's not about, haihusiani na kutoa pesa, lakini ile vitu gani na vitu gani viweko. Nahisi kwamba ukisikiliza kizungu ni rahisi sana kuelewa kuliko Kiswahili.
Kuelewa. Na niseme ukweli, kidogo umenifungua neno gharama, kutokana na asilimia nyingi tukisema gharama tunafahamu ni mapene, ni pesa tu. Mtu akisema unagharamika kufanya kitu fulani, moja kwa moja hata usipomaliza sentence kufanya kitu fulani, mtu anajua ni hela.
You think about
Kwa hiyo gharama sio pesa tu, right?
It could go, yani kitu ambacho inabidi wewe ufanye ili kitu, yani yeah, time pia mtu akikupa, yeah, exactly.
Nimegharamika muda wangu, yeah, wengine ndio unasikia wanasema nimegharamika hisia zangu, nimegharamika hivi.
Mtu akikupa muda wake, yeah.
Yeah, of course, kweli. So the cost of chasing your dreams, I mean, wewe kinakukosti nini kwa mfano? Oh, hold on, wait first. Tayari umesha reach your dreams ama uko kwenye process ya ku reach your dreams? Na inakukosti nini ama imekukosti nini? I want people to know, to understand kwa perspective yako wewe.
Ukiniuliza swali hilo, mi nakwambia mi ndoto yangu nahisi watu wengi wanaijua, yani wala hamna. Mi bwana, mi ndoto yangu yani ni kuzaliwa mtoto wa tajiri. Yani I deserve to be spoiled. Yani ningekuwa yani ndo mule mule mtoto wa tajiri. Kwa hiyo ukiniambia kama niko kwenye ndoto yangu, mi naishi tu. Siishi maisha ya ndoto yangu.
Wow, yani ni mtu pekee,
Astaghfirullah, but I feel like watu wengine pengine maisha yangu pia inaweza kawa ndoto yao. So you never know. Anyhow, but I'm here, lakini this is not my dream.
ni mtu pekee kwenye maisha yangu kumsikia ananiambia ndoto ambayo sijawahi kuisikia.
Should be huo uhalisia.
I'm being honest, watu wengi ukiwauliza mtu atakwambia mi ndoto yangu kuwa mfanyabiashara, mi ndoto yangu kuwa kama fulani, wengine wanasema kama fulani kama fulani, ila my friend hapa ndoto yake ni kuzaliwa kwenye utajiri, which is, ili niwaambie kitu, nataka niseme kitu kwa audience.
Au, yani, ha, yani
Unajua binadamu tulivyo ni judgmental, japokuwa hicho sio cheo chetu, ni cha Mungu pekee. Ushanielewa? Lakini tunapenda kujipachika hivyo vyeo kwamba tunapenda kumjaji mtu anaposema kitu, anaponini kitu. Hakuna, sijui, lakini kwa usomaji wangu na ufuatiliaji wangu, hakuna sehemu iliyosema ni kosa ama sio vizuri kuwa na ndoto kama alizosema Malboro, kwamba mimi ndoto yangu ni kuzaliwa kwenye sehemu ya kuwa tajiri.
Yeah, ndoto yangu yani,
Kwa hiyo kabla hamja
yes.
judge, hilo mulijue. There is no limit.
I was supposed to be born in a rich family.
Inshallah, Allahumma amina.
Richest, richest. Dangote alikuwa babangu.
Inshallah, Allahumma amina. Kwa sasa hivi hatuweza kuwa babako, lakini Mungu atakujalia njia ambazo unaweza ukafikia.
Yo, no. Joke aside, guys, I was just joking. But if you feel like, samahani, kizungu kidogo. Ukiniuliza ndoto yangu, siishi kwenye ndoto yangu kwa sababu ya umri wangu, najiamini bado mdogo. I believe hivi kuna umri maalum kwamba ndoto zitakuwa zifike. Sije nikakaa na mpaka na miaka 60 na natangaza ndoto na umaskini nini au bado.
And no way. Owner wa KFC kama nitakuwa sikosei, na mnaweza kwenda mkafanya research, sio yeye tu, bali natoa mifano kwa maowners wa sehemu nyingi ambao wamekuwa rich, wamekuwa Matajiri katika 40s kwenda juu. Najua bado hujafika 40. Kwa hiyo 40s kwenda juu, asilimia nyingi. Kuna reasons behind nyingi sana why wamefika kwenye 40s. Kwa hiyo sisemi kwamba kuna age maalum, na hata kama utakuwa kwenye 60s bado hujachelewa.
I love that part kwamba hakuna sehemu umri maalum kwamba ndo mtu we, yani ndo uachieve your dream.
Kweli kabisa, hakuna.
Hiyo ni kitu ambacho nitakwambia kwa sababu kuna watu ambao wanaanza mapema na wanafanikiwa. In short ni mtu nakwambia unahangaika.
Sema jao mwanangu, unahangaika, una struggle kwenye 30s mpaka 35, mnahangaika and everything, alafu unakuja
Si, yeah, imagine. Imagine, I feel like, I mean, like, unajua sometime it's not kwamba, yani kwa mfano, yani I think sisemi kwamba, sijui niseme vipi yani. Sijui niseme vipi yani, I don't know how should I say this. Lakini kwamba why can't we all be rich? Kwa nini tusiwe sote matajiri? Yani, at the same time pengine tutakuwa hatuwezi kudharauliana au pengine tutakuwa hatuwezi kusaidiana.
Ngumu. Ngumu. Yes, mi nahisi kwamba itakuwa hakuna imani itatoka, imani itatoka.
Lakini
Me on my side bwana, I'm still living, lakini kuishi kwangu I'm chasing my dreams. Some of them alhamdulillah, mi na dreams nyingi. Yaani alhamdulillah, some of them bwana nimeweza, some of them bado nahangaika na nini, lakini kinachoni cost katika hii journey yangu ni vitu vingi. Kwanza muda, na sio tu kwa ubaya, hapana, lakini nawekeza, sisemi napoteza, nawekeza muda wangu sana bro. Inaweza kwamba ikapita miezi na miezi, I'm locked in manake katika focus yangu. I'm not partying nowadays. I don't go to parties sana. I don't, sisemi kwamba na watu nao wafanye, no, inasema kwa upande wangu mimi kilichonikosti mimi ni kwamba the time
There's nothing wrong in parties. Like life of the party. Yeah, there's nothing wrong in that.
kilichonikosti mimi ni kwamba time yangu sijaweka kwenye enjoyment
Da. Yani, of course mi nahisi labda the only reason dream yangu pengine haiwi kwa sababu maskini.
kabisa, sijaweka kwenye enjoyment.
Yes, yani for me I don't have the money of how I want to be.
Yeah, yes,
And watu wengi watahisi labda kuishi luxury life, lakini ndoto zetu wengi vijana zinakwama kwa sababu ya mchenji, pesa.
true.
Yani that's the reason. Time, nahisi si tatizo.
Hiyo ni challenge, of course, ni challenge ambayo kinachofanya why usite kwenye
Huwezi ukawa una dream kama huna pesa. All the dreamer have the money.
true.
If that makes sense.
The other thing ambacho mi kinani cost kwenye chasing my dreams while I'm doing it ni kwamba the sacrifices ambazo nazojitolea, ukiacha time
Sasa unaona mambo kama hayo ndo mi dream zangu, bora mtu mtoto wa kitajiri kwa vitu navikuta tu tena. Mambo ya kusacrifice tena.
ukiacha time unakuja kwenye maswala ya pesa, I have to invest a lot.
You need to think, upange.
Yo, nikikuhesabia how many sleepless nights, basi ni nyingi kuliko siku ambazo nazolala kwa yani usiku na kesha na kesha, why na kesha na kesha nafanya kazi bro.
Mi si kwa ubaya yani. Mi si kwa ubaya, lakini yani hakuna kitu kitakachonifanya niwe sleepless night. I've never had anything. Si wakati nasoma wala maisha sasa hivi.
Yo, Mungu asikujalie.
Labda no, at the moment. Oh no, pengine sorry, wakati nasoma I used to have a sleepless night concerning to that. But kwa sasa hivi sina kitu ambacho kitakachonifanya kwamba nahangaika nacho nikose usingizi.
Ndiyo.
You get it? Yani it's not that deep yani. And na si wa
Kwa sasa hivi the good thing napenda kwamba umeconfirm ni sasa hivi.
through the moment, yani pengine miaka 2, yani hakuna kitu kitakachonifanya kwa sababu nishapitia pressure hiyo to the extent kwamba I'm just like naangalia tu, unajua. Yani kwa sababu nataka vitu vingi, as you say, mio nataka vitu vingi and it's so it's
Kweli kweli, unajua tuna na inaumiza, na sio kwamba ni matamaa, mtu unakuta anataka hichi no bro, tunahitaji kwamba ifike mahali tunapumua, tumepumua.
inaumiza. Inaumiza, inaumiza, you really.
Mi naamini kwamba hizi struggle tunazopitia, tunapitia watu wote, watu wa juu, wa chini, wote tunapitia, sema tu zinakuwa tofauti, wanapitia bro.
Rich people. And by the way, sometimes unaweza ukawa tajiri lakini usilale. Aya kweli jamani, au ndo kwa sababu si maskini.
Mi nataka ni experience hicho, niwe tajiri alafu nisilale.
Wewe una pesa. Una pesa, you have the money. Alafu unaniambia kwa sababu Una wasiwasi biashara yako itakuwa haiwezi kuwa.
Yes, kwa sababu gani?
We need to find a rich person tumlete kwenye podcast.
Mimi naweza nikasema kweli kweli.
Yaani una pesa.
Kwa nini? Kuna huu msemo nahisi umetokana na wao, more money more problems.
More money more problem, hasad za walimwengu ndo tatizo lenyewe.
Na ukiacha tu hasad, na pia kwa sababu hivyo, unajua bwana, nani, nakuuliza swali, nani analala vizuri, yule mwenye shilingi 100 benki au mwenye milioni benki?
Yaani sikiliza, watoto wachanga peke yao ukishaanza skuli tunaanza kuwa na wasiwasi hata na ABC.
Ah, come on, tell me, nani analala vizuri, mwenye 100,000 benki au mwenye bilioni benki?
Mimi siamini kama matajiri wanakosa usingizi, tusidanganyeni jamani.
Bro, nani analala vizuri?
No, I don't wanna believe that. I don't believe. Siamini kama matajiri wakosa usingizi, sijui pesa itaibiwa.
Kwa no, kwa sababu wale sio kuibiwa tu.
Hizo akili za kinyonge bana we.
Okay, toa mfano wa kuibiwa.
Ukishaanza upatu, mcheza upatu ndo na mambo hayo. Mcheza upatu ndo na mambo hayo.
Toa mfano wa kuibiwa.
Billionaire hawawezi kuwa.
Toa mfano wa kuibiwa. Toa mfano wa kuibiwa. Tajiri kwa sababu kila akilala akiamka anawaza ku make more. Unajua
Yeah, but sometimes they don't even think.
utalala kwa amani kweli?
Unajua matajiri hata kama hawafikirii, pesa yenyewe inajitengeneza zaidi. Wanyonge tu. Au kuna mtu, yani mimi siamini Elon Musk akosa usingizi kisa kulala. Haiwezekani bwana.
Bro, wanakosa usingizi.
Dangote, mimi siamini.
Tutamleta inshallah tajiri mmoja hapa aje atuambie kweli anakosa usingizi au la. Maana mimi naye tukibishana hapa tutakuwa tufikie mahali.
So to make nini? Sasa hivi uhalisia wa wanawake katika industry ya music, wengi wao wakitaka kufikia malengo yao, lazima wawe wanakuwa used au hata maofisini humu, so lazima kwenye industry ya music. Hao ni watu wanatafuta ndoto zao, wanahangaika mtu, lakini kuna hiki kitu mambo watu wawe sexually abused au yani mara nyingi mafanikio ya wanawake yanahusishwa na mambo hayo.
Lazima njia kizani ipite.
Yani hasa ukiona sijui niseme vipi, do you think is it the right way kwamba watu ili in order for them to chase their dream lazima, kwa sababu kwa mfano kama mie mtu akinipata nikimwangalia who they are, yani kwa mfano unakuta mtu hana ile hulka kwamba kujiheshimu nini, if she sleep, yani kama akiwa anahitaji alale na mtu ili afanikiwe mambo yake yatakuwa bila tatizo, yani kwa sababu yani base, yani uhalisia wa ule mtu alivyo. Lakini kama mtu toka mwanzo mwenyewe anajiheshimu nini, and then hata hao wanaojiheshimu nahisi wanakuwa wanafanya hivyo.
Mimi nahisi unajua kweli unavyoongea kwamba the way unavyojirepresent mwenyewe ndo watu wanakuchukulia vile vile, na ndo kwamba utakuta kitu fulani kikimtokea mtu wa design fulani watu wanaona normal, lakini nikwambie ni kitu is not normal. Why? Sidhani kama kuna mtu aliyezaliwa kutaka kuwa vile. Fanya background check ya ule mtu, why amefikia kuwa vile, mpaka kwake imekuwa easy sana kufanya those kind of things.
Ana chase dream. Idea ni kufikia kitu, unatafuta kitu ili uwe kitu fulani.
It means sawa, ana chase ile dream. Na hii sio kwa mwanawake tu, mpaka wanaume nowadays, brothers out there mnafanya vitu ambavyo God forbid, God forbid.
That shit.
Yani Mungu atusame, awasame na atulinde na vizazi vyetu.
Si uposema hivyo, kuna meme inasema watu wanalaumu wanawake how they act around rich guy, but have you seen how men act around rich men?
Bro, bro, aibu.
So like, yeah.
So unakuta kwamba
Is it severe kwa yani kwa wanaume also lao wapate sexual abuse ili mambo ya yani sexual assault inaitwa?
no way, no way. Unajua kile kitu sio lazima mpitie hiyo njia. Ano, kuna wengine wamefika extent watu washakata tamaa, hawana jinsi, ila no bro, sio lazima. Waliopitia sawa, wameshapitia hiyo njia sawa, lakini haimaanishi waendelee kuencourage wenzao ama ndo iwe kwamba ndo lifestyle yao. Hapana, ziko njia sahihi na lakini najua kwamba siku zote njia sahihi ndo inakuwa ngumu watu wanavyosema, lakini na sio lazima, sio lazima dada zetu, kaka zetu, kwamba mpitie hizo njia, kwamba muwe sexually abused.
Njia sahihi ndo usubiri mwisho wa mwezi ndo njia sahihi.
Ndio mpate kufikia ile lengo, hata kama ni ndo wenyewe tunaita ni shortcut
Lakini the community outside vijana find hivyo vitu very kawaida yani.
kwa sasa hivi, na ndo inatisha bro.
And I feel like sasa sijui tatizo liko wapi.
Utu sasa hivi hauthaminiki, utu hauthaminiki,
Yeah, labda huo utu. People do dare, watu wanafanya vitu yani.
na consequences zake ni mbaya, ni mbaya. Kuna ambao wanaangukia kwenye maradhi, kuna ambao wanaangukia jela, kuna ambao wanaangukia somewhere else ambapo yani huko ndo katika hii sehemu, yani sijui nielezee vipi hiyo sehemu, it's very dark. Manake yule mtu anakuwa hana hata ile hisia tena, hisia akilini, hisia za mwili, yani ana moyoni, yani huyo
Kuna vitu ukifanya evil stuff wanasema, hizi mambo ya kwa mfano mtu uko na sexual partners wengi au vitu kama hivyo, psychological, even in religion una carry zile. Kwa mfano wewe mtu mmoja umehave sex na mtu huyu, ikiwa huyu mtu ka sex na watu 10, you are carrying the, unabeba energy.
ile mi naita nuksi, maana hazina faida.
Unabeba energy ya huyu na huyu.
Nuksi, nuksi ya yule yule, huyu yule yule, huyu huyu. Unajifungia riski kwanza, unajizibia riski zako
Lakini sasa ndo kama hivyo, unaona kama hivyo mtu unataka kitu chako, dream zako, unaona bane bora mfanye jambo liwe.
bro. Zipo njia za halali, fanya na man.
Si nakwambia, yani mimi nakwambia ukinishauri mie na kuangalia wewe personality yako, kwa mfano mtu akanijia. No, I'm just gonna be really honest. Mtu kaja demu, si vibaya kusema hivi, chapso chapso, alalamika, oh manake ili nifanikiwe jamaa anataka kulala na mimi. If I look at this person, kama sipolala na yule ataenda kulala mtu mwingine. Mpe. Sijui umefahamu.
Sasa nakwambia sasa side effect inakuja both ways.
Mpe, lakini umetoa umefanikiwa. So yeah.
Side effect inakuja both ways. Anayekula na the next person. Kiswahili chetu kizito, anayekula na the next person.
Alekula na leliwa.
Sasa issue inakuja hivi, wewe unayekula, pengine yule unayekula hujui ana maradhi gani, hujui ameleta nuksi gani.
Do you feel like vijana tuko ambitious enough? Kwa sababu chasing dream kwenye familia zetu za Kiswahili kuna limit. Soma, ajiriwa, pata kazi. I've said this before, I'm gonna say it again. Kwa hiyo mimi nikishapata kazi, mtu mwingine akiniona mimi ndo nikakwambia pengine mimi ndo I'm the, yani pengine mimi hapa naishi najiona kawaida, kumbe kuna watu mimi mwenyewe pia wananiona da mapete so poa mwanangu, ushafahamu?
Marlboro.
Alright, nini nini, alhamdulillah, I'm not poor, I'm not shade nini, lakini
Mtoto akishua. Unasema ukweli.
alhamdulillah.
Maisha ndo alivyo, maisha yamekuja na stage.
Lakini sasa unaona kama hapa mimi kumbe bana na dreams nyingine, kumbe dreams zangu mimi nataka zalo kwenye utajiri tu, yani sina.
Wakati huku watu wako na wewe tajiri.
So do you think are we ambitious enough to get what we want? Yani tunao ile munkari, yani kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unahisi vijana wengi tunayo hiyo au iko limited au iko vipi unahisi?
Kwa ambitious vijana tunayo, lakini sasa hatuna elimu. Namaanisha nini? Sio kwenda shule na nini, no. Hatuna elimu jinsi ya kujicontrol zile ambitious zetu. Ndio maana tunaangukia sehemu nyingine. Utakuta kijana ana ambitious, he's very ambitious, anataka this, anataka kile, na utamwona focus yake akikupa plan yake hivi, lakini how to control himself kufika pale ndo ngumu. Ndo utakuta anapitia shortcut, ndo utakuta anafanya vitu ambavyo havina maana.
Do you consider mtu anayeuza unga, bangi, are they chasing their dream?
Depends. Tu pengine anauza, anafanya for fun, apate pesa kang'are.
Hakuna mtu atakayefanya for fun. That stuff is a lot of ufanye for fun.
Bro, hakuna anayefanya for fun.
Uuze unga for fun? I don't think so.
Hapo mbona wanafanya, ndio nakwambia, au ni wale watu ambao ndio nakwambia wako kwenye this dark place ambao hao hata ukiangalia kwanza yeye unashindwa kumtathmini ni Muislamu, ni Mkristo, ni mnani huyu, hana dini. Like yo, anafanya vitu to the max kwamba wewe mwenyewe unaogopa, unasema du, mimi nilijua jana nimefanya dhambi, kumbe mimi nina dhambi, kumbe huyu hapana, no way.
But Abdul, maisha yani okay, it's ni mbaya kidini, mbaya kidini, mbaya kijamii, lakini it's all about life.
Mi nahisi kwa mfano, if I was poor poor, ningepiga dili langu
Na ndo maana unajua, ndo maana mwisho wa siku
ningepiga dili langu moja kama tukae anapiga mzigo wake moja apeleka Msumbiji, na mimi ningepiga dili langu moja proper, and then baadaye that's just it. But apparent people say kwamba ukimaliza vile vitu vinakuwa havikai, sijui nini na nini.
Licha tu kwa havikai, wenyewe wanasema haramu inaenda kiharamu. Sijui wengine how they make it.
Kwa hiyo ile okay, unakuwa ile hutolea sadaka
Sijui. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja tusiingie deep sana kwenye mambo ya
tukaonekana tuna promote.
Tukatoka nje ya gari hapo wakatubeba, tunaingia kwenye nini zao vijana wakatumind na just tunaongea as in yes, na kuelimishana kweli.
No, we are just talking. Tunaongea, yani tunaongea ile no, tunaongea general conversation. Yeah, hiyo yani no, kwa sababu dreams zipo nyingi. This is I personally we are doing this. Watu wengine wanaweza kahisi this is our dream. You get it? But this is just something we want to do because yeah, you get it.
Naweza nikasema ni part of our dream. Ni part of our dream.
Na watu wengi, when we started doing this, everyone alikuwa wanatu reach out kutuambia kwamba na sisi tulikuwa tunataka kufanya kitu kama hichi na nini na nini na kwa hiyo
Yeah, which is mnaweza mkafanya guys, wala msiji don't think sana mkani
do not get the idea, fam. Do not get the idea. Why waweze kufanya? And by the way, this is the reason to report.
wacha fanya.
By the way, hajakwambia ni kama account yetu imekuwa reported.
Na ndo maana sitaki kusema dream zangu nini, kwa sababu mtani haki mpaka na mie sitaki.
Our account imekuwa reported. Do you okay?
Hili swala kuna kipengele chake tutakuja kukiongelea bado. Hivi let me try to ask you something. Though ndo ushasema dream zako za kuwa tajiri and stuff and stuff.
Kuzaliwa tu tajiri. Mimi hata sitaki uzaliwe tu.
Kuzaliwa tajiri.
Yaani mambo mengine hata sio usipewe mie.
Haujawahi what, oh, yani what is your biggest sacrifice ambayo uliwahi kufanya katika maisha yako while chasing your dreams?
Biggest sacrifice
Yes, ukasema bwana mimi liwalo na liwe, I'm chasing this, nafanya. Yani uka sacrifice to the max. Yani ukasema yo.
while chasing dream. Au sio?
Yeah.
Oh my God. Should I be really
Yeah, come on.
real? I don't know. I feel like wakati nasoma, I was in a university mwaka wa mwanzo where chuo hakikuwa okay. And manake nilifika pale mazingira hayakuwa it. Watu wanaojua wanaojua. The biggest sacrifice what I did, nilihama from one city to another. I was in Wuhan, nikahama kwenda Fuzhou. Ikichuo, yeah.
Fujo.
Ikichuo kilikuwa hakiko, yani make sijui nikwambie vipi.
Kichina hicho.
Wako wanasema yani tulikuwa tunasomesha traditional Chinese medicine. Umenifahamu? Yani kwa hiyo ni kwa hofu yangu nikirudi mimi huku nitarudi, yani nitarudi na practice traditional Chinese. So mimi mwenyewe I made that decision, nikatoka kile chuo. Umefahamu? So I sacrificed because pale nilikuwa tayari nishatengeneza marafiki. Watu walikuwa karibu nao wengi wako pale. Alafu Wuhan ni mji mmoja mzuri kweli kweli. Kwa hiyo the idea kwamba I wanted to be a doctor, because ninge stop being a doctor from them. Yani ninge stop kutaka kuwa doctor nikasoma kitu kingine. Kwa sababu ndo kwanza nimemaliza mwaka wangu wa mmoja nikasoma mingine miaka 6. So from the fact kwamba muda ule being a doctor was really my dream. Yani I was chasing that I want to be a doctor. If you get it, if you get what I mean. So nikatoka pale chuoni palipokuwa, and then I had to shift to another university. Nikaanza upya mwaka wa mwanzo. Na umind huku kwa nishasoma mwaka mmoja, nikaanza tena upya. So that was the biggest sacrifice. Kwamba nimepoteza mwaka wangu mmoja, then nikaanza tena mwaka mwingine.
Moja. Lakini si umeona faida yake.
Yeah, somehow it's good. Sina, alhamdulillah, it's good.
That's good.
But if you ask me now kama daktari is my dream,
Yeah. Unahisi sasa hivi labda unaweza kwa umri uliokuwa unao na lifestyle sasa hivi uliokuwa Mungu aliokubariki, family and everything and stuff, unahisi ikija ikitokea kama nataka ku chase one of your dreams, unahisi unaweza ku sacrifice to the maximum ukasema bwana
alhamdulillah. Alhamdulillah. I'm planning to do so.
shemeji unasikia?
I'm planning to do so. Yani I'm planning to, 'cause nimejiwekea umri kwamba nikifika muda fulani, yani maisha lazima make sense very.
Yeah.
Currently I'm 33 years old na miaka 33. Nimesema ikifika miaka 45, yani Kuna level ya maisha. Kwa sasa hivi ukisikia yani nimeenda Bongo, let's say, yani kutafuta maisha, jua yani kwamba yani chochote choenda kukifanya, yani it's very, yani ile kibinafsi, yani hapo, yani lazima nikirudi, yani niwe sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo I'm planning to do that, yani kwa sababu na familia, mtoto,
Afu ya wewe umesema na familia, mtoto, kuna kitu yani hapa nakusikiliza, kuna kitu kimekuja kimeni click.
so lazima
Na for a very long time I've been having this conversation na watu na nini, lakini leo nataka nikiongea na mwanangu hapo, nimekipenda sana kwa sababu I appreciate you, then hasa hii maongezi yetu inakuwa ni nzuri sana. Kwa nini wakati mtu unapokuwa kwenye mahusiano and then mambo labda yakavunjika, umeona mtu utakuta bwana, now I'm focusing on myself, ndo naweza kusucceed my dream. Why? Kwani ukiwa kwenye mahusiano huwezi?
Ooh.
I'm putting myself first sasa hivi ku achieve something else, sasa hivi ndo my dreams, nataka hivi na hivi, kwa hiyo I'm putting myself first.
Ile no, unajua
Unashindwa kufanya vile wakati uko kwenye mahusiano kwani?
Kila mtu na way yake anavyodeal na kitu, na muda mwingine unataka upate pain ili kuamsha something need to trigger you au maumivu ya kushtue, ushafahamu? Na ile nahisi ni ile yani kwamba kwa sababu ukiwa unashughulikia kile kilichotokea cha maumivu utakuwa huwezi, yani focus yako hivi, ile ni kama way ya wewe kuji, how should I say, kujizungusha kwamba usiwe kwenye ile depression season.
Kwa hiyo unakubaliana nao kwamba relationship is a distraction katika kutimiza malengo yako?
Yeah, there's nothing. Inategemea what sort of this, yani what sort of how should I say, what sort of distraction, kwa sababu kama uko na mtu they not support you, they stress you wakati unafanya mambo, like unataka kuja podcast akwambia usije, bomboclaat man, that's a distraction, ushafahamu? Yani how I'm just saying, yeah, like 'cause I like evil, so ndo ina pengine wewe unaweza kumridhisha kama ni kwenye podcast, so stuff, and then kwa mfano unataka kusoma, una girlfriend or boyfriend, now I want to study, like, no baby, can we video call?
Bombo
Like, yo, I wanna study, man.
Sasa zile ndo zinakuamshamsha zile, ndo upate kusoma zaidi.
Na man, kila kitu na kila mtu na muda, kila kitu na muda wake, na kila mtu unajua kila kitu na muda wake na kila kitu na thamani yake, ushafahamu?
Ndio.
Na watu wanaofanya hivi ni kitu inakuwa sio kibaya, yani kwamba kwa sababu muda mwingine una invest muda wako kwa mtu, ile feeling kwamba una feel kwamba nilikuwa na invest kwa muda wangu kwa mtu, kumbe iko very unappreciative, unaichukua energy unajitransform mwenyewe. So I feel like kama tatizo, you can chase your dream after the pain.
Hiyo sio kupoteza, kuwekeza muda wako kwa mtu something.
How should we get kwenye nikuulize, how long have you dated a person? Dated?
Yani kwa muda mwingi, the longest relationship that I've been in, yani ilikuwa moja for 4 years, 4 to 3 years.
Oh.
That's the longest relationship I ever had.
Should I tell you mine? I've dated a person for 8 years.
Chee.
But we're not going to talk about that. I'm just going to tell you how this stuff goes.
Chee. Ah. 8 years.
Yeah, we're not going to talk about it.
Ah, sasa hivi vijana hata miezi 6 hatimizi.
We're not going to talk about it.
Vijana sasa hivi hata miezi 6 hatimizi.
So like, yeah, ndo hivyo. But
Ila umeongea sahihi kwamba kwenye masuala ya ku invest your time.
Kinachouma the energy. Unajua Abduli, we come here every day, yani tuna rekodi nini, we want hili jambo liwe.
True. Na inshallah tutaendelea kuwa.
Umefahamu? Alhamdulillah, inshallah Mungu atatujalia zaidi na zaidi. Lakini if tunakuja hapa, yani we are not putting ile, yani kuna maanake pengine wewe unakuja mimi siji, ile type of energy, ushafahamu? Kwa hiyo baadaye bane Abduli bana, muongea na Abduli kanzingua, mimi kesho nakuja peke yangu nafanya podcast.
Nakuja. Mungu asijalie katokea hicho kitu.
Umefahamu? Yeah, inshallah.
Yes.
So these are the things, yani kinachouma ile either how unavyo dedicate na ndio maana watu unaona kwamba sasa hivi wanatafuta muda maalum kwa sababu pain inakumotivate.
Yourself kwa mtu.
That's the good thing about pain. Pain make you remind, inakuremind. Pain inakufanya ukae ujiwazie and then tuna
Sometimes nakuwa nakaa na sizi na nasoma maisha yangu. I'm like the kind of person I am. Alafu nikiangalia Sio msaada. Yani maanake ile energy, watu ambao nawapatia ile energy and the feedback ambayo nayopata, the response nayopata kutoka kwao, I'm like, I'm not trying to say kwamba I'm kind of unique na nini, sijisifii, lakini ni binadamu wachache ambao waliobakia wenye
Human being are ungrateful as they come.
Yo. Yo.
Yani unaweza uka show up for people and then you'll be surprised.
Tuishini na wenzetu vizuri.
Yeah. I don't know what got into him, but because this conversation is going too emotional.
Honestly speaking. Tuishini yo.
Kitu kimoja, dreams.
Kweli nakwambia.
Kizanzibari Zanzibari kuna limited ya dreams. Wazee Unyamwezini huko. Unyamwezini Marekani, ndugu zangu, kulipoendelea.
Afu, why imekuwa Unyamwezini Marekani na sio Ulaya, yani Europe? Sana ukisema Unyamwezini mtu anajua moja kwa moja it's America.
Sasa kule si ndo mambo mwenyewe babu.
Kwa hiyo wanangu wa UK hawana mabeng bling.
Mtu anatembea na cheni kama shingo inatikisika hivi.
Unatembea na mdude shingoni kama umelazimishwa bro, you're like yo.
Umesikia kijamii tofauti nchi zilizoendelea na zetu. Marekani mtoto anakuwa anajulikanika kipaji chake, mtoto anasema dream yake yeye ni kuwa footballer. Wazazi watasapoti na mtoto atakuja kwa pesa, watu watapata pesa. Mtoto baadaye, okay, let's say Tanzania kwa mfano kama Harmonize, I'm saying this because he's a superstar. He came from
Yo, yo, ukimtaja lazima umalize bombo
he came from a supportive, yani babake wanasema sijui imamu and everything. When he wanted to do music, babake anasikia sijui something kagombana gombana naye, ushafahamu, eh?
It's bad.
And then baadaye wakawa manake I thought I was not supposed to mention the name, lakini baadaye wazee wake wakasapoti kwa sababu wana pesa. So do you think kwamba hizi dreams katika kufightia hawa wazazi au watu waliokuwa wanatusapoti wanakuwa wanaangalia hiki kitu kina faida cha hiyo dreams au wanasubiri mpaka manufaa yawe? Yani, do you think hiyo piki iko sawa? Kwa sababu state mwanangu anataka kuwa actors, watu wanapeleka skuli za actors nini, na mtoto anakuwa actors, people are getting money.
Mi labda naweza nikasema kwa TZ ni ngumu kutokana na system ambayo tulikuwa tayari tushaikuta ya wazazi wetu.
Lakini Tanzania soma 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 soma.
Ushanielewa? Kwanza ukiongelea Tanzania unaongelea nchi ambayo ina imani za kidini. Na ukija kidini zaidi kuna mambo mingi hayaendani na mambo ya kidunia. Kwa mfano kama umetoa mfano mzuri kama kwenye masuala ya music. Kija kwa Tanzania asilimia nyingi kuna wazazi ambao wazazi walotulea, walotukuza ni watu wa imani. Both sides, Kiislamu, Kikristo. Kwa kile kitu kidogo kinakuwa kigumu. Lakini ukija kwenye hizi dreams nyingine ngumu pia. Kwa nini? System narejea tena pale pale. Tumekuzwa kwenye masuala ya soma ndo upate kazi nzuri. Hivyo nyingine ni kama ni ucheza ama ni kitu ambacho unafanya tu, lakini sio ambacho kina malengo fulani.
Do you know kama singesoma mingi kwa sina alternative?
Umeona?
Sina other dream.
See, which is sasa ile imekwenda kwa wazazi wetu, mababu zetu wa mababu na mababu wa mababu, wakamrithisha babu, kamrithisha babu, babu kamrithisha baba, baba kamrithisha mtoto, mtoto kamrithisha mjukuu, mjukuu. Yani inakwenda, inakwenda. Sijui kwa generation ya baadaye inaweza ikaja ikabadilika, lakini bado iko vile vile
It's they gonna itabadilika. Nafikiria ni kila familia ina perception yake, ina uelewa wake, kwa sababu tunaweza tukaongea hii general tu ya jamii, lakini kuna watu wanasapotiwa.
kabisa. Ili mimi dream kama mzee, nakupa mfano kama mzee, nikupe baraka nzuri na yani na knowledge na nini na kila kitu. Dream ambayo nitakao kuelewa wewe ni dream ambayo itahusisha nilichokusomesha, elimu. Nimekusomesha ukawa accountant, leo nataka kuniambia unataka kwenda kuwa model. That's your dream. Sawa, mimi nitaelewa that's your dream, lakini mimi ndo niliyekusomesha, mimi ndo niliyefanya hivi, naongea hiyo ndo system ambayo tumekuwa nayo.
Sorry na kucrash, wakati tunasoma kuna mwanangu mmoja tumeanza degree pamoja, ikafika miaka miaka, jamaa akaenda akapiga DJ proper.
Oh, alikuwa anapata hela, to be honest. Shout out to him, I'm not gonna mention names, but mwenyewe anajijua. Na tulikuwa tukienda sehemu, where we go club, tunapata free drinks. Na jamaa alikuwa anapata hela kweli kweli.
Oh, yeah.
And then baadaye he graduated. Akarudi hapa, alhamdulillah, sasa hivi he's doing just fine, anafanya kazi na kila kitu. Lakini sometime I don't blame him kama yeye katafuta muda kwamba kuna alternative, kwamba nasoma natafuta pesa. Kwa sababu hiyo pia part of dream, kwa sababu mwisho wa siku we are all watumwa wa hizi pesa. So
Kweli sema na pia
sema I think UDJ haukuwa dream yake.
dream yake ndio hicho ninachotaka kukwambia. Sasa hivi iko hivi, vijana wengi hawajui what they want, dream zao ni nini, hawajui, bali wanahisi kwamba kitu fulani kinachonifaa, that's my dream.
Kaugusia tu.
Kitu fulani kinafanya ama kinanifaa, that's my dream.
I feel like tukikuwa tuna, unajua maskani mkona kaa, eh? Kila mtu anakuwa, unajua maskani nako kuna, yani ndo kwenye wengi hakukosi mambo mengi, umbea nini, lakini kila mtu kuna ile kwamba unamwangalia nani, unamtizama nani, ushafahamu, eh?
Namtazama nani? Yes.
Lakini kuna swaiba yangu mmoja aliniambia, "Mapete, sikiliza, haya maisha yangu mimi hayawezi kuwa yako. Wewe una system yako, maisha ya nani, kila mtu ana system yake."
Ana system yake kweli kweli.
So unapokaa vile ukasikia, kwa sababu ndo kama hivyo, unaweza ukakaa wewe ushaanza vizuri tu kozi yako, au let's say ushaanza vizuri tu biashara yako, unauza machungwa unapata pesa, lakini unasikia mtu akiuza raba anapata pesa, na wewe una change, unaenda kuni
Unahama unakwenda, hatujui nini tunataka, hatujui nini tunataka. Vijana, we have to sit down and tujitathmini, we have to know what we want and put our focus katika hicho ambacho tunachotaka. Commitment and consistency. Chasing our dreams sio jambo jepesi.
Will you be a parent, utakuwa mzazi ambaye unamchagulia mwanao kazi au afanye kitu gani?
No. Ni kuna baadhi ya vitu tamweka black and white, sio vya kuvifanya. Simchagulii, nampa kabisa black and white, sio vya kuvifanya. Kwa hiyo huna option ya kukichagua, maanake hii kile nisicho nisicho, kile nisicho nisicho. Lakini nitampa elimu ya kwamba bwana we, maisha yako 1 2 3 4 5 and 6. Kwa hiyo akili kichwani mwako, sawa. Kibaya ni hichi, kizuri ni hichi. Sikupi option ya kuchagua kibaya, na tutapigana. Sikupi option ya kuchagua kitu kibaya. Kile kibaya manake hakitakiwi hata kichunguliwe.
Kwa idea yako wewe, kibaya kitu gani? Yani ndoto mbaya, dreams kibaya au future mbaya ya mtoto? Kwa idea tu just, sio kwamba, yani sio kama jamani mseme mkasema ndo ana stand on it, labda anasema perception.
Okay. Illegal things sina haja kuvitaja, yani nitaje hichi. Kuna vitu vingi illegal ambavyo vinapelekea pahala pabaya ama sehemu pabaya, hivyo vote nitaweka pembeni.
Mimi nafikiria kama mzazi, jambo ambalo nitamshauri tu mtoto, hiyo career choices, atafute kitu ambacho yeye mwenyewe atakuwa anakipenda, hilo la kwanza, kwa sababu hiyo kitu ina matter sana.
Exactly.
Wakati tunakuwa, kuna career nyingine zimekuwa shoved kwenye koo zetu, so either tumezipenda and everything hivyo.
Ndio.
So kwanza chague kitu anachokitaka, lakini pia angalia dunia ikoje,
Of course. Sababu unajua akisha
sababu sasa hivi unaweza ukaenda kusoma kitu gani, let's say, I don't know, sijui hata nisome kitu gani mtu watu wasio offended hapo. Unaweza ukawa unasoma hata sijui yani, okay, unaweza ukasema kwa mfano, unaweza ukasoma kitu haikiendani na dunia,
na dunia, yeah.
yana dunia inaenda wapi.
Unajua mtoto akisha kujua how things go, yeye ndo atapata kujitambua nini nataka, nini, mimi napenda kitu fulani. Mimi napenda kitu fulani. Inakwenda both ways, anaweza akajua before au after, popote tu inakwenda both ways.
I feel like kwenye dunia nyingine ingekuwa nani kidogo, ingekuwa Kanumba fulani.
Yeah, it's mbona fresh tu.
Yani unajua sometimes I don't even imagine me anywhere else.
Mbona fresh.
Yani baada ya hapa alipo, si yani upewa kufikiria.
Sio tatizo kwa sababu ndo binadamu tulivyoumbwa, kwamba sio lazima sote tuwe sawa sawa, kwamba Halim yanafikiria mambo mengi, Mapete hafikiri mengi, Mapete mzembe. Mzembe?
Kwa tofauti.
Mzembe kwa sababu he's okay pale alipo, he's comfortable pale alipo, ama no.
I feel like
Being different haimaanishi kwamba yule anayefanya vingi ndo siko sahihi ama yule ambaye yuko comfortable ndo yuko sahihi. No, being different manake ipo duniani na imeletwa na ndo ilivyo.
Be different is it Mi nahisi comfortability ya dreams zilizotengenezwa katika jamii ya Kiswahili zinatufanya tuweko limited, yani tuwe hatuna nini.
Ushanifahamu? Kwa hiyo you do you, mwache mwingine afanye.
Nitakupa mfano. Mtu unaenda unasoma, yani kwa mfano kama sisi tumefika wakati tunafanya degree China, watu wengine kulikuwa kuna mambo sijui sports running, sijui yani kuna mambo sports running.
Mwanangu, nakuona kabisa uko hata kuingia uwanjani.
Imagine uplay football, umesikia, uplay football chuoni ilikuwa hivi vitu ukiparticipate unapewa pointi kwa ajili ya scholarship. Umefahamu, eh? Yani ukiandaa sijui event, sijui ikiwa nini, hata Marekani unaona mtoto akiwa athletics, sijui basketball, kuna scholarship special, Ivy League watu wanaenda. Lakini Tanzania haiko hivyo, mtoto anaambiwa asome, umefahamu, kwa sababu dream yako awe mtu fulani, lakini huyo mtoto akiparticipate event za nini anaonekana kama mchezaji, ushafahamu? Lakini nchi zilizoendelea vile vitu ndo vinampa mtu scholarship. Kwa hiyo unakuta unaenda pale Wahindi, alo Wahindi zinafasi ilikuwa noma, shughuli wanazikimbilia sana.
Scholarship, yeah.
Wa Nigeria very opportunistic, wanazijua kwa sababu tayari washakuzwa kwenye yale mazingira, kuna hizi scholarship.
Yeah, scholarship ambazo
Lakini sasa sisi dream yetu, we soma tu hivi nini nini, I feel like hiyo nini viediwe vitu vingine.
tutajaribu kubadilisha. Exactly the system.
So I feel like mi sisi kama nitachagua, lakini mwanangu mi I think my kids watatakiwa wasome Spanish, French, English, Chinese, at least lugha nne wajue, based on vipi dunia inaenda, kwa sababu kuna kazi zinakuja kwa sababu pengine unajua Kifaransa tu.
Wazee nani. Okay.
And then hizo sijui watoto wa swim sijui watoto, yani kuna vitu kibao. Zamani ilikuwa unasoma private school, lakini wazee kama vile huko ucheza PE ilikuwa inaonekanika kama
In short, asiwe mzembe. Asiwe mzembe.
mtoto kwa sababu hii vile pia vinasaidia mtoto kuwa na option nzuri ya maisha.
Asiwe mzembe.
Unajua hata wabongo wameamka sasa hivi. Wabongo mtoto anataka kuwa msanii hata kama anasoma, dream yake ina nini, ina watu wanaisupport.
Anampush kule kule kwenye yeah, that's good.
Kwa mfano kama huyu mtoto Abigail Chams sijui wazee wake, yani ile unajua she come from wealthy, wazee wake anaweza akasema kaa ndani tuna kunini au let's say nani, is it Femi, yeah, Femi, watoto wake DJ Kabi yule DJ, lakini sijui mara sijui ana masters gani, yani unajua ile, yani ndo maana yako.
Yeah, because James, yeah. Takupa tu mahela.
Okay, kwa kidini na perception nyingine ni vitu fulani kama mzazi huwezi kuviruhusu kwa mtoto wako, lakini kuna zile ambazo hazina mambo mengi, ushafahamu, eh? Hazina mambo mengi, zina simple simple stuff mtoto anaweza akafanya akaparticipate na dream ikawa dream.
Yeah, kweli. So hiyo ni kama ni challenge ya ambayo ipo katika kuchase our dream, yani chasing our dreams. Kwa hiyo wazazi turegeze kamba kidogo, lakini kwa vitu vile ambavyo
Ah, wazazi waregezi kamba hawatusikia.
ni sahihi, ni sahihi. Tusichukulie hivi vitu vingine kama entertainment na mambo mengine ni kama part time ama ni tatizo.
Yeah, kama tatizo.
Hapana, tuwapeni fursa na support
Yani make kuna career options zinakuja kama sasa hivi, unajua kama sasa hivi kuna matokeo ya form 6 yametoka, yani ukiangalia yani hizo course ukiangalia unajua da watoto wana wakati mgumu kweli kweli, wakati mgumu kweli kweli, yani ile choices za kwenda kutengeneza hayo maisha is very very hard.
kabisa. Ngumu. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. So guys, the issue kubwa ni kwamba the cost ambayo unapitia kwenye chasing your dreams.
Wengine cost yenu mnafanya mpaka washirikina humu ili mpate kuwa mlokuwa.
Msikate tamaa. And we are going to talk about that.
Do you believe in hiyo juju? Yani unaamini kwamba mafanikio pia yanakuja?
Ukiacha kama dini ishasema, bro, nime experience hivyo vitu, maanake kwa kufanyiwa nikaviona.
Usiniambie, hii itabidi unipe, maana hii itabidi unijuze.
Hivi nimeviona. Ushawahi kuona nyoka anatembea ukutani wewe?
In your house.
Ushawahi kuona nyoka anatembea ukutani?
Mijusi mingi around my house.
Kuna bro, kuna mjusi, lakini kitu kinaitwa nyoka anatembea ukutani.
This Once mlezi wa mtoto wangu aliua nyoka in my house. I wasn't around.
Nakumbuka hiyo siku kipindi nafanya music, ndo kuna hizi show ndo zilikuwa ndo zina trend, ndo zimeanza anza, zilikuwa zina trend, inaitwa basketball nini ile. Sasa alikuwa anafanya Papa.
Who's Papa?
Papa mshikaji hivi mrefu mpana mpana hivi, huo ndo maarufu wake.
I don't know the guy.
Jamaa alikuwa inaitwa nini, Basketball All Stars sijui ilikuwa anafanya. Kwa hiyo tulikuwa karibu na nini, kwa hiyo alikuwa anani invite mimi pamoja na wasanii wengine kipindi hicho, akina Labox, ndo tunaendesha mbio kipindi hicho, Labox nani. Kwa hiyo akatuita tukafanya show ile. Ah, sawa, mna tabu pa. Siku imefika asubuhi, nakumbuka ile nyumbani. Tumetoka ndo nafanya fanya pirika, namsaidia bi mkubwa kufanya yale na yale nini. Naingia zangu uani kule jikoni, maana nikisema uani wengine wanafahamu ni msalani kwa nini. Kwa hiyo jikoni, like yo, nimeingia pale bro, nyoka ukutani unamkuta pap kaganda hivi ananiangalia, alafu alikuwa
Red snake?
yo, I've never seen a snake anatembea ukutani. Alafu za cha ajabu, I'm the only one ambaye nilikuwa namuona ile nyoka.
No.
My brother kaenda haoni kitu.
Yo.
I was the only one ambaye nakiona kile kitu.
Yani kipindi kile you are doing music.
I'm telling you.
Mbona mapema sana?
I'm telling you, yani nime experience. Hiyo ni moja wapo ambacho kitu ambacho nilichowahi ku experience. Baada ya hapo nikamaliza nikafanya fanya dua zangu nikapumzika pale. Bi mkubwa akaniuliza, unahisi unaweza kuenda? Nikamwambia yes. Akaniambia basi sawa. Tia zako udhu nenda. Fresh, nikaenda nikaperform. Fresh.
Why that?
Fresh.
Watu wana chase dream wao.
Fresh. Sasa na sasa hivi kitu ambacho tuna experience sasa hivi.
Wana chase your dream instead of their dream.
Hii inaweza nikasema manake ndo mimi na wewe vyote tuna experience sababu lako langu langu lako. Kuna watu wametuhack. Sio kutuhack. Kuna watu wamesababisha, yani na hasira.
Subiri, subiri, subiri. Sasa subiri kwanza, subiri.
Na hasira.
We get into this part au tushamaliza kwenye mambo ya topic yetu kwa nataka kujua.
Topic tumefunga.
Ah, but
Topic ni kwamba guys, keep on chasing your dreams, msikate tamaa and everything.
kasheshe. Oh my God. This is so personal.
Find a way kwamba kuweza kufika dream zako, and challenges utazikuta kama hivi tunavyozikuta sisi sasa hivi, challenges zipo.
Ah.
And whatever that you do, keep on doing. Najua utapoteza pesa, utapoteza muda, utapoteza watu, na hicho pia nilitaka kukiongelea kwamba katika kujitafuta, trust me, you will lose some friends kabisa. Na why? Kwa sababu Mungu anakuondoshea watu ambao sio sahihi katika kile ambacho unachokwenda kukipigania ama kile ambacho amekuandalia. Sio watu tu, bali atakuondoshea vitu vingi. Ile chukulia ni kama ni protection kutoka kwake Mungu. Chanaelewa? Kwa hiyo msikate tamaa, harakati ziendelee. Na mliofanya sisi tukafungiwa akaunti zetu, hongereni, niwape hongera kwa sababu wamefanikiwa. Inaniuma, I'm being honest. Tunajitahidi, hamjui ni mangapi,
Jamani subiri, jamani na mimi pia nimeumia lakini
hamjui the struggles ambazo tunapitia mpaka kufikia hapa. Hii right now mnatuona, alhamdulillah, we looking good.
kasheshe. Mnatuona dream zenu.
Tuko kwenye hivi, mnatuona kwenye kioo like nini. Bro, tunakwenda step moja mbele, mnaturejesha 10 steps nyuma.
Yeah, long story short guys, it's not fair.
It's not fair at all.
Whoever reported our page, tena zote.
Cha kushangaza, they started with my page. Sawa?
Yeah, mimi mngenifungia Instagram, jamani, mngeripoti Instagram mngeniua.
Kwamba nimetumiwa notification like my account is being reported, sijui akina nani, na sio mtu mmoja. Ili account, yani kitu kama kile kitokee, manake like 10 to 20 people ama 15, I don't know wangapi wanakuripoti account yako inafungiwa. Kwa hiyo wameanza na page yangu ikafungiwa, imekuja mpaka ya biashara yangu ya Halim's Food imefungiwa, ikaenda mpaka ya hii ya kipindi chetu The Couch Podcast imefungiwa. Kibaya zaidi, maana huyu mtu ni personal, kani target kabisa. Kibaya zaidi, imekwenda mpaka ya ofisini ninapofanya kazi.
Mpaka ofisini kwake.
Wameifungia, imefungiwa.
Ugari wake, ugari wake.
Ugali mmenikusudia nini?
Are you for real? Hatari.
Mmenikusudia nini? Sawa, it's just an account. Wengine wanasema, "I don't take it serious, ni account." Bro, ni account tu, so account tu. Kile kitu ndo kinachofanya hapa sasa hivi mnatuona. Kile ndo tunapigana, tuna fight vijana, tunafanya kile, tunahangaika, tunalala mausiku. Anakesha mahospitali, kakesha hospitali ujue. Kaja zake hapa kazini.
I do that so many times.
Behind the scene wanafanya pirika zao huko. Hivi mnajua tunahangaika vipi?
Kweli, it's really bad and tunakwazika. Manake sijui Kiswahili sahihi ndo hamtaki tuongee Kizungu, lakini it's really bad. It's really bad.
Yani afu unaniambia, unaniuliza kama ninaamini kwenye uchawi. Huu ni uchawi, husda, uchawi bro.
People be doing
Uchawi, husda. Husda bro. Kwa hiyo
Okay, guys. I hope mtatuombea dua, tuswalieni dua kwa ajili yetu, and as much as possible tuta appreciate. Tuombeni dua ili jambo letu likae sawa jamani. We are doing this kwa sababu tunapenda, tunafanya hivi kwa sababu watu wana engage, lakini tunafanya hivi kwa sababu kitu kipya, na msichoke.
Inshallah. Msiwe na husda.
Yani ukijihisi unataka kuturipoti, bora usubscribe. Yani if you wanna be negative, kuwa positive.
Au kama unataka kitu chochote,
To subscribe.
tumieni message, like semeni mnataka help, mnataka nini.
Opinion mnazo, alhamdulillah tunazireceive, lakini I don't know. Kwa hiyo tunaomba jamani mtu support.
It's so good. You're supposed to support us, sio kutukwangia. Kwa hiyo guys, hapa nikiendelea nitakuwa simalizi.
Why you say?
Cha kufanya right now, tunazishughulikia akaunti zetu. Tunazishughulikia akaunti zetu. Akaunti ambayo iliyobakia ni ya YouTube. Kwa hiyo msisa na mkatufollow
Do not forget to subscribe, as Shilole used to say, The Couch Podcast _TZ YouTube.
TZ, aha, YouTube na
Usisahau trend story ya leo, interesting.
very interesting. Very interesting. Big ups to wameitaja ile miaka 30 ya Bongo Flava.
Ya Bongo Flava, yeah.
Yeah, big ups to them. Ile show sikupata fursa kuiangalia, lakini nimepata kuangalia vipande vipande kwa sister yangu ambaye, imagine, she's in Italy. Kaka, she was there anaiangalia and it was a very good show.
She posted that.
Big ups to my legendary wa Bongo Flava kwa miaka 30, kutimiza miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini pia tukija kwa upande msitu nini, msitu judge sisi Wazanzibari. Wazanzibari pia tunapenda kwamba mje mfanye hicho kitu cha Zenji Flavor, tunakuombeni Zanzibarians, my legendary wa Zanzibar,
Yeah. All the wanahitaji promoter, all the music promoters.
promoters,
All the music promoters, watu ambao wana nini, na mkitaka mtu wa sound system jamani, mnaweza hata mkatu reach out sisi kila kitu we can sort the idea.
yani join na vitu kama hivyo tupate kwenda sawa
Au in case anyone, kama kuna mtu yote ambaye yuko nini, we need Zenji Flavor, them Akinato, AT,
kabisa, tupate kwenda sawa. Baby J, AT, yo.
yeah, watu wengi, I don't even know, Two Berries, wale, we need that vibe.
Kipindi cha unanipenda mimi, unanipenda, sina mwingine.
Brooklyn, yani even wasiwepo wote, but we need
Tulia kwanza, nipe vitu kwanza kwa sababu wewe ni millennial. Nipe kitu chako cha zamani ambacho uko unakipenda cha Zenji Flavor, Zenji.
All the music were good, that's the thing.
Nipe moja, your favorite one.
Sina favorite. Sina favorite.
Mimi kwa vile ni mtoto town, majumba Michenzani kule kwetu, lazima nawape kitu cha Busy Bro. Mahome Brooklyn, come on, come on, say Brooklyn, come on, come on.
Yeah. Sema
Hapo alikuwa Wanyamwezi.
that's what I wanted to say.
Wanyamwezi.
Brooklyn was the OG eats mjini, like yo, swag, this kipindi kile everything was 100%, man.
Yo.
Watu walikuwa wanapendeza.
Exactly.
Alafu unajua I experience life, not kuishi, lakini kwa naenda ikifika jioni Brooklyn lives like a Brooklyn people, unajua vibaskeli saa 10 vitoto vishapendeza, viraba and everything.
Ni baskeli, ma oversize, manini, yo.
So Brooklyn were living the moment. So yeah.
Tunahitaji vitu kama hivyo people, yani tunahitaji.
Hata branch fulani ile ya saa 10, yani unajua ile energy ambayo unajua sasa hivi nafikiria music industry in Zanzibar imelala. Kim Kardashian alisema kitu kama hiki, watu wakamjia juu. Music industry ya Zanzibar imelala.
Kweli, you're being honest, imelala.
We need to wake up.
So guys, tunahitaji vitu kama vile.
Yeah. Entertainment, the whole entertainment industry imelala. Yani kuna vitu ambavyo lazima to keep up na dunia. Wenzetu wa Bongo are trying wanajaribu kwenda sambamba mainland, wanajaribu kwenda sambamba na sorry, na Nigeria, let's say, na South African, West Africa au, lakini sisi tume nini.
Nchi za nje huko wenzetu Nigeria, West Africa na nini, bado tumelala
So in case mtu yoyote aliokuwa yupo anahusika na mambo ya entertainment, kwa sababu tunajua mnaangalia idea, na kama kuna vitu vinashindikana, sisi pia washauri wawili watatu katika timu yetu ya The Couch Podcast wapo, tuta
kweli. Yeah, tukaeni chini tuandaeni vitu kama hivyo. Ukipata muda, najua hukuiangalia maybe kwa sababu ulikuwa busy, kaiangalia ile show afu uje uniambie nani yani artist ambaye aliyeamsha pale. Kwa upande wangu mimi, Adas Baba bwana.
Das Baba was hizo Das Baba nishakuwa mtu mzima, and then nyimbo gani?
Sasa nahitaji wife wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami.
Barua was his song. Barua was his song. Au sio? Barua was his song.
Ah, yeah.
That guy knows me.
Bro, hana ngoma mbaya, hana ngoma mbaya, hana ngoma mbaya.
But wamesahau mtu mmoja.
Na
O10. Hebu ni cheki. Hiyo ni cheki.
ninavyong'ara yo.
Ninavyong'ara. Hiyo ni cheki. Hebu ni cheki.
Sasa guys, please, we need that.
Ninavyowaka.
Yani I don't know miaka mingapi ya Zenji Flavor itakuwa, lakini ni hivyo.
Yeah, man. Zenji Flavor tema nyimbo gani? I need to
Mimi ukiniona Zenji Flavor nakutajia my favorite Two Berries. Guys.
Oh, what was the Two Berry song?
Eh?
Yani raha kamili, yani raha kamili na
Wee! Mataraga milinda yase, Mataraga milinda mashore.
pata raha kamili na. And then AT AT ana nyimbo gani?
Yo, akina AT.
Ya zamani.
Mi napenda ile walioimba pamoja na Spider, si na Offside, ile Bomba, Miss Bomba, kumbe ni mshamba.
Yo, shout out to that. I was looking for that song.
Ah, Bomba, Miss Bomba, kumbe ni mshamba.
I was looking for that song.
So
Sasa ile nyimbo, oh yo. And then unajua how Zanzibar ilikuwa ndogo, watu wengi tulikuwa tunawajua wale.
Oh yeah.
Yo, we are the video vision in that video vision nakuwa anakaa mtaani kwetu. Rukia alikuwa anaitwa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Rukia. She was, yani by then was like pretty, pretty energy. Rukia Doma alikuwa anaitwa hivi, yeah.
Wairejeshe, wairejeshe.
Yeah, Bomba. And then hapo nani mwingine? Nani mwingine tumemsahau hapo? I don't know, NI, wapo watu wengi.
Wapo wengi akina Ena ndio kwenye kikundi cha Busy Bro, Offside Trick wote and everything.
Offside Tricky.
So guys, thank you.
Yule hakuna mwanamke mwimbaji apart from Lady JD.
Na we're about to close our show.
No, sorry, Baby J.
I mean Baby J. Shida hiyo.
Alomba vitu nani nani hivi sasa nasonga, but that's not Bongo Zenji flavor, that rumba.
Our point is mtu tunataka kitu kama hicho, mturejeshe.
Yeah, something like that. The trendy stuff ndo hiyo. Yeah, sure.
Thank you guys. So we're about to finish our episode kwa leo and ningeomba kwamba mtupie comment zenu katika social media yetu ya YouTube and
Tuna pay attention, tunajibu.
na sio mbaya mkatu inbox jinsi gani tunaweza tuka retrieve ama kuendelea kufix akaunti zetu. Ulikuwa na mimi Abdul Halim Hafidh aka Halim.
Clock it, clock it. Abdurrahim Muhammad Masud Mfaume Khair Al-Qahtan. I'm not sure if Al-Qahtan kama ina exist. Do not forget to subscribe, lakini pia usisahau kuangalia the coming episode.
Exactly. Tutakuwa tuna mgeni,
Tumejitahidi kupata mgeni quite special.
a very different mgeni hivi ambao itakuwa very interesting
Flavor kidogo tofauti. Topic ambayo inaona kila mtu atakuwa ana interest nayo. Kwa hiyo tunaomba jamani,
kabisa kabisa, na inafunza zaidi.
tunaomba kila mtu ajivute apate kuja kuangalia. Asanteni sana.
And we out.